Mgogoro wa kibiashara kati ya Marekani na China uliibuka Julai 6 mwaka 2018, ikiwa ni mwaka wa pili wa uongozi wa Rais Donald Trump katika awamu yake ya kwanza madarakani. Trump alisaini maagizo ya kisheria ikiwemo kupandisha ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa za kilimo, teknolojia na viwanda, pamoja na kuzuia shughuli za mtandao wa TikTok unaomilikiwa na kampuni ya ByteDance ya China hadi tarehe 5 Aprili mwaka 2025, na baadaye agizo hilo likaongezewa muda hadi Septemba 16 mwaka 2025 ili kutoa nafasi ya makubaliano ya kutatua mgogoro wa TikTok. Tukiweka kando hisia za vita vya kiuchumi, hebu tutazame kiini cha mgogoro wa TikTok. Serikali ya Marekani inaona ni hatari kwa kampuni ya kigeni kumiliki mtandao wa kijamii wenye ushawishi mkubwa wa watumiaji, kwa hofu kuwa endapo utatumika vibaya unaweza kuhatarisha usalama wa taifa hilo. Hatua nyingine ni suala la wabunge wa Kongresi ya Marekani wanahofia uwezo wa mtandao huo kukusanya taarifa binafsi za Wamarekani. Na sasa tuangazie mfumo wa kidijitali wa algorithm. Algorithm ni mfumo wa kawaida wa kufanya maamuzi ya kidijitali kulingana na tabia ya watumiaji katika mitandao ya kijamii. Mfumo wa algorithm wa TikTok una uwezo wa kujua video unazopenda, muda unaotumia kuzitazama na kisha kukuletea video zinazofanana. Mtazamo kwa upande wa serikali ya Marekani ni kuwa mtandao huo unaweza kuharibu utamaduni wa jamii endapo utatumika vibaya. Hizi ni baadhi tu ya sababu za Marekani kutaka mtandao huo umilikiwe na makampuni ya wazawa kwa asilimia 80 ya hisa. Hata hivyo, mvutano baina ya Marekani na China unakaribia kupatiwa ufumbuzi baada ya timu za viongozi wa serikali za pande mbili kukutana Hispania na kukubaliana baadhi ya vipengele vya matakwa ya serikali ya Marekani. Waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent amesema mazungumzo juu ya mpango huo yamekuwa ya manufaa na kwamba watakutana tena katika kipindi cha mwezi mmoja kuzungumzia mkakati wa uendeshaji biashara baina ya pande mbili. Mapema mwaka jana, Rais Donald Trump wa Marekani alishinikiza kampuni ya China ya ByteDance inayomiliki mtandao wa TikTok kuuza shea zake kwa asilimia 80 ifikapo Januari 19 mwaka huu kwa kampuni sita za Marekani. Kampuni hizo ni Oracle, Silver Lake, Andreessen Horowitz, Susquehanna International Group, General Atlantic na KKR zote za Marekani.